Psalms 22:22. Zaburi 22:22. Nataka nikusomee kitu hapa. Alafu Mungu akitusaidia niweze kukufafanulia kitu hapa. Mwinjilisti,
Maandiko katika kitabu cha Zaburi sura ya 22 mstari wa 22.
nisomee Kizungu.
I will declare thy name unto my brethren,
I will declare thy name unto my brothers.
my brethren. In the midst of the congregation will I praise thee.
In the I will praise you. Nataka tusome wote kwa pamoja, twende. I will declare your name to my brothers.
In the congregation I will praise.
I will praise you. Upati bado, nataka turudie mara ya mwisho. Bado hauipati. 1 2, let's go.
I will declare your name to my brothers. In the congregation I will praise you.
Now I want you to say it. Usikue kama unaisoma, nataka ukuwe ni wewe unamwambia Mungu sasa. Twende. I will declare you to my in the congregation I will praise you.
Brothers, praise.
That is testimony. That is testimony. He's saying he's going to declare his name to the name of the Lord to his brothers. Na anasema kwa umati, kwa ibada kama hii atafanya nini? Atamsifu Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu anakutendea na anataka uende utaje jina lake kwa watu wakasikie. Ushuhuda ni nini? What is a testimony? Wacha ni explain pole pole. Don't worry, tutaenda tu pole pole, utapata tumechemka. Testimony is honoring the Lord. Honoring the Lord. Testimony. If you see someone is testifying, is number one is honoring the Lord by bearing witness to others about his works in his life. When you begin to bear witness the works of the Lord in your about the God's work in your life, it is a testimony. And the moment you begin to testify, you are honoring God. I know some people wanasema hawapendi kuzungumza mbele ya watu. Hawapendi kuzungumza mbele ya watu. Lakini kuna kiwango fulani cha upendo, kuna kiwango fulani cha heshima, kuna kiwango fulani cha shukrani. Usipofika kiwango cha kusema hadharani, inamaanisha bado haijafika hiyo heshima, haipo. Heshima ni ku-acknowledge mtu publicly. If you are married to a man and you cannot stand before people and say, this is my man, then you are not proud of your man. Or if you cannot say, this is my wife, usimame. Sizungumzie wale wanaambianga mke wake, wewe tangulia nitakupata kanisani. Like mke akuje kwanza, alafu they are not even, hawataki hata kutembea na mke wake pamoja. Zungumzia hao. Hao utawatengenezea WhatsApp group moja wakaenge hapo. Nazungumzia wale watu ambao wako na upendo genuine, ambayo you can walk with your wife anywhere now proudly. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I'm not talking about those who have girlfriends. Watu wasituone. Issue si watu waone, issue mko wengi. Issue ni mko wengi kwa hiyo laini. But nazungumzia wale ambao if you can declare the name kwa watu. Unawezaje simama na waambie watu ya kwamba amenitendea hii na hii? Kwako pengine watu wataona kama ni kujiona ama ni kujipendekeza ama ni kujibeba, lakini kwa Mungu kushuhudia ni heshima kwake. It's a way of honoring the Lord. Every time Christians testify, every time we give a testimony, it is proof that God's work is real. Testimony inaonyesha kwamba Mungu yuko na Mungu anatenda.
The only way unaweza nyamazisha critics wako is by the way of testimony. May God give you a testimony in Jesus' name. Sizungumzii wale watu ambao when you say bring your prayer request, anaweza andika vitabu 10 ya prayer request ya kuletee. Mungu akimtendea hawezi kutestify. Sizungumzii wale ambao hawaoni aibu kuja kuombewa, lakini wanaona aibu kuja kutestify wakati Mungu amemtendea. There is someone who called the office line, and Apostle Lagi had that line. When was that? On Friday. And he said, hello, sir. I said, oh, hello. My name is so and so, and I have a testimony, but I don't want you to mention my name. I don't want you to just read my testimony because of the nature of my job. I said, what is the nature of your job? He said, I work with the government. I said, okay, tell him to stay with the testimony. I told you, right? I said, mwambie asitestify. Mungu anawezaje kukutendea? When alipopiga simu, I was live on a TV. He said his name live on TV. He said where he's coming from, live on TV. Akaniambia kila, na naomba kuwa anasikia. Wewe unanisikiza wewe? Wewe unanisikia kabisa? Ukaniambia vile umefutwa kazi, vile mambo imetokea live on TV. Sasa Mungu amekutendea, unaniambia nisisome jina lako tena. Kaa na hiyo testimony usitoe. Kaa nayo. Kuna watu ambao ikifika wakati wa kumtolea ushuhuda Mungu wanajiona wako special sana kuliko Mungu. Hawataki kutoa testimony. I said testimony is a way of honoring. There's a place called Bukembe. I saw something na ikanifunza kitu. We had gone to sell sugarcane with one of my uncles. Kuuza miwa hapo. There is a type of sugarcane called kaolo. Kaolo. Had gone to sell that. Very sweet. Soft. So there's a trailer ambayo ilihiti mtu na side mirror. A lady. Na ilipiga mara moja tu kak, na kichwa na shingo ikakatika. And the kichwa it came ikaanguka penye tulikuwa. And the head was still speaking. Inasema, guy, karibu hiyo lori nigonge kama singeruka. Nililia kama mtoto. Na akacheka na akabaki tu kama amecheka hivi. Yaani yeye alijua hajagongwa. Wewe hutaki kushuhudia ati pikipiki ilikuja ukaruka hivi. Unasema kama singeruka ninge. Unajua ni wangapi waliruka wakagongwa? I just want to explain so that you understand why we should testify on the altar. Some people think just waking up every day is normal. It's not normal. There's a powerful man of God I go to see, and nitaenda kumuona kesho. He called me, says, I'm having a heart failure. Niko Kenyatta. I said, what? This is a strong man that I know. Here ni Kitengela. So you think waking up every day uko strong, unaona ni nguvu zako, ni bidii yako, ni vile unakula vizuri. Kuna watu wanakula vizuri kukuliko saa hii na hawezi kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. I saw that woman, the way anasema kama singe hii lori karibu nikanyage, na anacheka na kichwa kabaki tu hivi kama amecheka. Mwili iko huko inarukaruka na yeye amegongwa kichwa iko huko. Nililia. Nikaambia Mungu, kumbe kuna mambo mengine tunafikirianga ni sisi tumejiondolea, kumbe Mungu ndiye ametuondolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujui ni mambo mangapi Mungu amekutendea hata kama hujajua. Lakini shida ni kwamba yale alikutendea ukiona, yale alikutendea, yale ulikuja kuomba hapa Mungu akutendee na akatenda, bado uliona kama ni kawaida. Uliona kama it's normal. Uliona kama ni kawaida. Ni kawaida umetafuta kazi mwaka mzima. Then you come, we pray, unaajiriwa after 2 weeks. Is that normal?
Mbona hukupata hizo wiki zingine, hiyo miezi ingine yote ukitafuta umepata after umekuja kuwekewa mkono? I gave you a testimony of a woman who used to have cancer. Went to a man of God, anaombewa na used to, wale wanakuanga wameshika dini. Unaona kansa ile inatoanga mtu nywele inaanguka yote inaisha. Nywele imeanguka yote imeisha. Went to a man of God, man of God prayed. Na mama akapona akasema, hiyo kanisa nitahamia hapo. Kama Mungu ameniponya, si nitakaa hapo. The woman used to, akaanza kwenda kanisani. Akiwa anaenda kanisani, akapatana na wamama wenzake wa ile kanisa alitoka. Ulienda wapi? Tukumekumiss. Unakaa vizuri. Unajua ni obvious mtu akitoka kanisani lazima mfuate, si ndio? So wakapatana na fellowship ya kwao, pengine ni Bethsaida, wakaanza kumfanyia evangelism. Na huyo mama akaenda kuuliza pastor wake, nimeambiwa nirudi kanisani nilikotoka. Mchungaji akamuuliza tu swali moja, kile ninaamini wanaamini? Kile mimi ninaamini wao wanaamini? Akasema pastor wangu haamini. Kwanza hata haamini kama kuna nabii. Najua imani ni tofauti. Kama imani yangu inafanya kazi kwako, wewe endelea kuwa na imani yangu ikusaidie usonge mbele. Ya mwingine kama ifanye nafanya, enda kwa huyo mwingine ukaenge huko. Lakini elewa ya kwamba imani ni tofauti. Wakamuuliza, akasema haamini, akamwambia basi. Na akamuuliza, are they prophetic like we are? Akamwambia no. Akamwambia fanya hivi, usiende, don't go back to that church. Akakutana nao tena, mama akawaambia, wacha niwapatie ushuhuda. That is why naambianga watu ushuhuda hautoi kila mahali, unatoa kwa congregation ya Mungu. Kama hii. Wacha kwenda kuambia watu wenye hawaelewi, unatoa kwa congregation ya Mungu. Akaenda kutoa ushuhuda kwa hao mama, akamwambia mimi ona venye niko, mpaka madaktari wanashtuka. Mama akamwambia wewe hujui, ilikuwa tu lazima upone, lazima tu ungepona, hata mtoto angekuombea. Ilikuwa tu ni wakati wako wa kupona, ilikuwa tu upone, ilikuwa tu upone, ilikuwa tu wewe ndio hujui. It was a coincidence. I know that some people here, God has done things for them and they think it was a coincidence. Sema ni ilikuwa tu itokee hivyo. Kamwambia wewe rudi kanisani. Mama akapotea akarudi huko. After 6 months akaanza kuona nywele imeanza kuanguka tena. Kansa imerudi. Na iliporudi that time ilirudi kummaliza. Watu hawajui kushuhudia. Hawajui nguvu, the power of testimony. Nataka uinue mikono juu uambie Mungu akusamehe kwa kutokushuhudia. Mungu amekutendea mambo mengi, lakini kwa sababu ya kiburi, madharau, maringo, umekataa kushuhudia. Testimonies are very important in a life of a believer. Umenisikia? Kwa maisha ya Mkristo ushuhuda ni muhimu sana. Ni muhimu sana. So, number one, ushuhuda, nguvu gani iko ndani ya ushuhuda? Number one, it brings glory and honor to God or to the name of the Lord. Ushuhuda huo unaleta heshima na utukufu kwa jina la Mungu. Unaweza kosa kusimama hapa useme tunakupa sifa na utukufu, tunakutukuza, lakini ukisimama useme tu nilikuwa na uvimbe na uvimbe umepotea, utukufu unamrudia Mungu, heshima inamwendea Mungu. Nimekuja kushuhudia Mungu amenitendea makuu. Tuelezee makuu. Nilikuwa hivi na hivi na nimepata hivi na hivi na hii na hii imetokea. Ushuhuda huwa unafanya heshima. It is a way. Ukitaka kujua mtu anampenda Mungu na anamheshimu Mungu, ikifika wakati wa kushuhudia, huyo mtu huwa hafikirii mara mbili, atashuhudia. Na wale watu ambao wanashuhudia mpaka wana, I will tell you why now, because I was watching a TV and I saw testimony ya mtu mmoja per day. Nikaona testimonies karibu 5 za mtu mmoja different. And there was a pastor akaniambia, no, Huyu mtu ana testify sana, ametoa ushuhuda sana. Put another person. Kaambia kama kuna zingine zake, ongezea huyo, wacha huyo atoe hiyo ushuhuda. I will tell you why. I will tell you why. Mtu mwenye anapenda kushuhudia, unaonanga anakuanga na testimonies all the time. Nitakuexplainia kwa nini. Uniruhusu nikwambie kwa nini. Mtu ambaye huwa anapenda kutoa ushuhuda, Mungu huwa anampatia ushuhuda kila siku. Mpaka ushindwange, kwani huyu anatendewanga aje kila? Lakini yeye tu. Kuna watu wako hapa tukisema testimony every day watakuwa nayo. Na kile kinafanyanga wanakuwa na hiyo testimony every day ni kwa sababu huwa wanarudishia Mungu utukufu na heshima. Mungu anatenda tu. Kama hawezi imba, kama hawezi toa sadaka, kama hawezi support ministry kwa finances na Mungu amekutendea, toa ushuhuda, utainua imani ya mtu. Umefanya kazi ya Mungu. Toa ushuhuda, utajenga imani ya mtu. Wangapi wanasema kwamba ikiwa Mungu atawatendea jambo hawatakalia, watashuhudia. Mungu akikutendea mama, shuhudia. Shuhudia tu. Nimesema ya kwanza inaleta nini? Utukufu na heshima kwa jina la Mungu. Number 2, it is proof that God can be trusted and his word can be true. It is proof that God can be what? Trusted and his word can be true. How do you see when people come here and they say, I was told this and this and I did it exactly? You have seen people saying in their testimonies, niliambiwa hivi na hivi na mtumishi wa Mungu. Hiyo inaonyesha kwamba neno la Mungu linaweza aminika. When you testify, I tell you something and it happens. Nakwambia Mungu atafanya hivi, Mungu atafanya hivi, Mungu atafanya hivi, Mungu atafanya hivi. Hiyo inaonyesha ishara ya kwamba neno lake linaweza aminika. Ule kijana wa Eastmart amekuja kweli? Ako kazini. I wish angekuwa hapa. He was here, jobless. Came here said, pray for me, I need a job. Hata yeyote. Say, hata gani umezoea kufanya gani? Azoea kufanya security. Nasema, oh, okay, let me pray for you. Prayed, alienda akapata security hapo. Kukaa kidogo akarudishwa ndani, akapewa madaraka. So ukienda hapa kama anakuvuta kila mtu anatolea ushuhuda. Bora tu ajue ni mwana dynamic anakuita. Anakupea ushuhuda. MK aliniambia imetokea. MK aliniambia imetokea. MK aliniambia. The moment unaanza kuambia watu kuhusu kile Mungu anatenda, ni njia nyingine ya kuambia kwamba neno la Mungu ni la kuaminika. Ni la kuaminika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua unakuanga special, hutaki kuongea mbele ya watu. Hautaki kuongea mbele ya watu. Na ndio maana haunanga ushuhuda. Mungu naye anajua, anakuweka tu kwa kona yako unakaa. Mungu anakuweka pale kwa hiyo kona. Number 3, it is a seal to the miracles ambazo umepokea. Inakuja kuweka, yani inaweka alama. Unajua, have you seen wale watu ambao in most cases wanakuwa kwa hali fulani alafu inawarudia tena? Wanakuwa kwa hali fulani alafu inawarudia tena. Wanakuwa kwa hali fulani alafu inawarudia tena. Wanakuwa kwa hali fulani alafu inawarudia tena. Ni kwa sababu hawajui kuweka seal. Mungu hapendi aibu. Hapendi kuwa embarrassed. So ukiponywa na usimame hapo waambie watu ameniponya, hataki kuruhusu hicho kitu kirudi tena, aibu imrudie. It is a seal. Ukitendewa na utoe, usimame mbele ya watu, mbele ya umati. Acha wale wananipigianga simu na wananiambia asante uliniombea. If you check my inbox, if you go to Facebook, you look at the people, the messages, hata zingine zinakuanga TikTok tu hapo unaona watu kwa comment section, this man has changed my life. Mpaka unaangalia mtu muoni, umjui. Lakini yeye asha benefit na ashaenda. Sisemi hata ukishatendewa ukuwe mshirika wa hapa, lakini tafuta siku moja kuja kwa wapendwa, shuhudia, tangaza, yaseme. It's a seal.
Mungu akikupatia ushuhuda na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Akikupa ushuhuda, ushuhudie na ikae hivyo hivyo. It will be permanent in Jesus name. Unajua kwa nini evangelist huwa wanaambia watu hapa kila siku, may your testimony be permanent in Jesus name. May your testimony be permanent in Jesus name. Luke 17:11 to 19 inazungumzia about the 10 lepers. Wale walikuwa na ukoma, imekula mpaka vidole zimetokana. They went to Jesus, prayed for them, na wakaponywa. They were healed. They were healed. And after there, one akarudi. Akakuja kutoa ushuhuda. Yesu akamuuliza, kwani hao wengine wako wapi? The Bible says, listen, and the woman was made whole. Watu hawaelewi hii. Acha nikufafanulie uzio vizuri. That means the 9 were healed. Lakini kama kwa mfano kama ukoma ilikuwa imetoa vidole, vidole haikurudi. Walipona kwa hali waliokuwa nayo. Kama alikuwa na alama ya ngozi, alama ilibaki pale pale, lakini wamepona 9. Lakini huyu mwingine alikamilishwa. Kwa hivyo kama hakuwa na vidole vimekulwa na ukoma, vidole vilimea tena. Huyu aliyerudi huyu, the moment unakuja kutestify, ile testimony ambayo unaitoa huwa inakamilishwa. Inakamilishwa. 9 walirudi hivyo. Mmoja kuja kusema uliniombea, asante. Akakamilishwa. Prophet, unaona hiyo shida ya tumbo imerudi tena. Niombea imerudi tena. I've seen those cases. Umeona hiyo shida ya kichwa imerudi tena. Hiyo ugonjwa yangu ya tumbo imerudi tena. Hiyo mpaka imekuwa yako, umeinunua. Ulinunua pesa ngapi? Hiyo ugonjwa yangu ya kuumwa na macho imerudi tena. Kwa sababu ukiambiwa testify, shuhudia kile Mungu amekwambia, unasema watu wataniona aje sasa? Wakati ulikuwa unaombewa, watu watakuona aje? Unakuja tu hauna aibu. Lakini wakati wa kushuhudia unakuwa na aibu. I wish mngewahi hudhuria ibada ya kung'oa watu mapepo. Nani aliwahi hudhuria ibada? Oh. Hiyo ibada, hata kama wewe ni mheshimiwa rais, ukiingia hapo utatoa macho. Utatoa macho. Haingiwangi na watu wengi, lakini ukiingia hapo, ukiingia kwa hiyo room, nikiingia hapo niweke sura ya kazi, sicheki na wewe mpaka pepo ifanye nini? Itoke. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unatendewa, wakati Mungu anashuka anakufanyia muujiza, na unakuwa wewe si mtu wa kutaka kutoa, kuja kusema nimetendewa. Saa zingine tu haichukui muda mrefu. Omba ruhusa kazini, omba, tafuta nafasi, kuja peana jina lako, kaa hapo, pewa microphone, sema nimeshuhudia, inatosha. Shuhudia tu inatosha. Shuhudia tu inatosha. Hello. Soma.
Maandiko katika kitabu cha Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Yes.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Wenye ukoma.
Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Uturehemu. Walishout. Walikuwa kwa umbali na hawakuona aibu. They shouted. Unajua kupasa sauti. Kupasa sauti, unaona hii inaitwa kipasa sauti, ni amplify, yani ina amplify sauti. So inamaanisha kama walisema, wakasema nini? E Bwana mkubwa uturehemu.
Uturehemu.
E Bwana mkubwa uturehemu. Hiyo ndio kupasa sauti. Lakini walipopona hiyo sauti ilipotea. Songa mbele.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Walitakasika. Inamaanisha walipona, ukoma ukaondoka.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi
Mmoja wao alipoona kwamba
amepona,
alirudi akifanya nini?
huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Kwa sauti ya chini. Alimtukuza Mungu kwa sauti ya chini.
Kwa sauti kuu.
Alikuwa ananong'oneza. Anasema Mungu ameniponya. Mungu asante. Alikuja akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Can I tell you something? Jifunze. Mungu akikutendea jambo, hata kama kwa wengine inaonekana ni ndogo namna gani, amplify. Itukuze Mungu kwa sauti kubwa, ataifanya ikuwe zaidi kubwa.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake,
Akakuja mpaka miguuni pake akaanguka pale.
akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Akanena, Uliza, kwani wote 10 hawakupona? Hao wengine 9 wako wapi? Hata hiyo ndio watu nauliza wachungaji. Wewe, do you think watu nimeombea wote wakikuja kutestify hapa na wakatendewa, mwaka mzima tutakosa hata kuhubiri? Itakuwa tu ni ushuhuda after ushuhuda. Lakini watu hawataki kumtukuza Mungu. Wale 9 wako wapi? Wewe uko kwa wale 9 ama uko kwa ule mmoja ambaye alirudi na kwa sauti kubwa? Alirudi tena kwa sauti kubwa. Hebu songa, sema, akasema, akajibu, akanena,
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana walirudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu?
Angalia, amesema walirudi kumpa nani utukufu? Nimesema ushuhuda inampa nani utukufu?
Mungu.
Mpaka Yesu anauliza, hawakurudi kumpa Mungu utukufu? Yaani kwake amekuja kumwelezea Yesu, lakini kwa Yesu anapomwelezea ni utukufu anampatia Mungu.
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Akamwambia, Imani yako imekuokoa. Hebu niwekee kizungu ya hapo tu kavasi ka mwisho. Rise and go, your faith has made you well. In other words, it talks of whole. Has made you whole. Yani, kwani hao wengine si walipona? But they are not well. Kumbe kurudi kushuhudia pia ni ishara ya imani. Unajua wale watu wenye huwa hawashuhudii, hao ni wale watu walikuja kubahatisha tu kama Mungu anafanya ama hafanyi, na wakarudi. Watoto wa Mungu, acha niwaambie, shetani anafanya kazi yake. Shetani ako mbioni kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu isionekane. So kila mtumishi wa Mungu akifanya kitu, watu wako mbioni kusema fake, false, fake, sijui nini. Kama Wakristo hatutasimama tuseme kile Mungu ametutendea personally, hatutanyamazisha wale wajinga. Lazima Mungu akitenda tujitokeze na tuseme ametenda. I saw a clip, I think they showed me a video of a lady ambaye ametestify kwa simu. I think, is she from Kitale or where? I don't know. From Kisii. That lady, she sent a video. Ako mbali, mwambia record kwa simu tumane, itacheza. She recorded, akaniambia when she watched that TV, hitaji lake ilikuwa tu ni mtoto ashike mimba. And she watched, na hiyo ibada ya uchawi akasema lazima atahudhuria. She came. She's happy. Hata ajui aseme nini. She has tested positive for pregnancy already as I speak right now. She has testified. Sasa huyo mtu akisha testify hivyo, unajua ukiona mtu yeyote ambaye ana tatizo la ujauzito, shetani hapigi tumbo yako, anapiga mtoto ambaye anafaa kuzaliwa. Hiyo ndio watu hawajui. Sasa huyu mtoto unapopata ujauzito lazima ushuhudie, kwa sababu usiposhuhudia atapigwa akiwa tumboni, atapigwa akizaliwa, atapigwa akiwa mtu mzima, atapigwa tu. So lazima usimame tuonyeshe dunia kwamba huyu kuzaliwa kwake Sio kawaida, ni Mungu amehusika. Na unapoonyesha watu ya kwamba Mungu amehusika kwa kuzaliwa kwa huyu mtoto, kwa kuzaliwa kwa huyu mtoto, amehusika, Mungu amehusika hapo. Mungu atahusika kwa kukua kwake. Atakuwa ana make sure kwamba huyu mtoto kukua kwake, I'll be there, I'll protect. Have you ever seen mtoto akianguka? Akianguka chini, ushtuke useme, "Kai, aya, kanalia." I trick when mtoto wangu akianguka, ule mdogo akianguka chini, huwa nasema hivi, "Ah, huyu haezi lia huyu." Na anasikia. Nasema huyu hapendi kulia kwanza. Sasa yeye akishasikia hivyo anaanza kuprove hiyo statement ya kwamba hawezi lia na ananyamaza. Naambia si nimewaambia. Huyu hawezi, lakini usipoongea hivyo ile nduru itatoka hapo. Hata mtapata amani for 3 hours. So Mungu pia unaposema kuhusu yeye, nguvu zake zinashuka na zinakulinda na zinakuprotect. I went somewhere and I prayed for a man. And this man alikuwa na issue na mguu wake. Na nikamwombea tukiwa tu kwa in a small service, small room. Then when I was praying for this person, unaonanga yule mtu unakuja, jamani, naomba tu kidogo nikutumie kwa mfano, simama tu kidogo hapa. Ukimshika hivi, ako na fimbo hizo za kutembea nazo, unahisi uchungu ambaye ako nayo. Kwa hivyo nikasema wacha tu nimuombee, alafu nimwache apone polepole. I could sense the pain. Lakini wakati nilikuwa namuombea yule ndugu, akaachilia hizo fimbo, akazitupa. Mpaka mimi nikashtuka. Na akaanza kutembea. Alipokuwa anatembea nikimwangalia, you can see it, niliona uchungu. I could feel the pain. Anaonyesha uso wake, unaona kabisa there is pain. Lakini anang'ang'ana tu, anatembea. Na mpaka najaribu kumshikilia, anasema niwachilie, Mungu ameniponya. Mimi nikasema hapa sasa sitabaki kama yeye, lazima niungane na yeye, tukue imani mo. Pia mimi nikasema umepona. Umepona. Na akatembea, after dakika kidogo akakaa kwenye kiti. Jioni walipomletea hizo fimbo tena, akamwambia unasikia uchungu? Akasema Mungu ameniponya, na Jumapili lazima nitaenda kanisani kwenda kushuhudia. Hiyo Jumapili akaingia kanisani, akiingia unaona yule mtu anatembea, unaona kabisa huyu mtu bado anafanya nini? Anaumia, lakini hatembei na hizo vitu. Baada ya wiki 3 nikamuona anaruka, nikamuona ako sawa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia Mungu aliniponya kabisa na imeondoka. Na Mungu akaniambia hivi, mtu huyu angesikiliza uchungu ambao ulikuwa kwa kichwa chake na miguu, hangetembea. Aliniamini na akanishuhudia hata kabla uchungu iondoke. Oh, the Bible says if you ask for anything in prayer, listen, if you ask for anything in believe that you have already received it. Yani, listen, you ask for it, you have not received it, but believe that you have already received it, and it shall be yours. If you are asking for a baby, nimekuombea mwaka mzima, usingoje. Enda anza kununua hizo matawel, nunua manguo za nunua. Believe that you have already received it. Ukiamka asubuhi, ambia mzee wako kichwa inaniuma, I think I am pregnant. Akikuuliza kwa nini, mwambie a man of God prayed for me. I think I am pregnant. Ukiombewa kuhusu kazi, ukienda kulala asubuhi, lala, ambia mke wako nalala mapema maana kesho ninaenda kazi. Anakuuliza kazi iko wapi? I was prayed for and I have already received my job and I'm going to receive. Haya. Sijui kama kuna watu watatu ambao wanasema lazima watashuhudia. Listen. Nani alikwambia unaombewa tunangojea? Wakristo hatungojei. Hatungojei. Wewe unaomba upate mke na uko na kitanda ya 3 by 6. Nikishakuombea kuhusu ndoa, Enda kwenye duka, angalia kitanda ya 6 ama ya 4 ama ya 5, nunua. Wakikuuliza ni ya nini, waambie my wife is coming. Are you married? Yes. How are you married? The Bible says if you ask for anything in prayer, believe that you have received it and it shall be yours. Yes. Hello. Nimeona kuna watu wameandika prayer request hapo. Mwingine amesema anataka shamba ya 20 million. Nikwambie kile utafanya, enda ufungue account tatu. Kwa hunielewi. Enda KCB fungua account, enda Cooperative fungua account, enda kule kwingine fungua account. Alafu sema money is coming. Oh, can I talk to somebody here? Because the Bible says if you ask for anything in prayer, believe that you have already received it and it shall be yours. Can I tell you something? Wakati nilikuwa nakuwa kama kijana, I wanted to be a preacher and not an ordinary preacher. So I believed I am a man of God. I was young but I believed. Nilikuwa naenda katikati ya mahindi, ninaombea mahindi, ninaambia mahindi touch, ninaisukuma inaanguka, touch, inaanguka. Ninaenda kwa ndizi, ninaombea ndizi. Mama ananiuliza, what are you doing? Ninamwambia niko kanisani. Hawa ni watu nawaombea. Akili yako iko sawa? Wale watu ambao wako na imani, akili yao huwa inakaa kama haiko sawa. Excuse me, excuse me. Ninaweza kaa kama mjinga, lakini ninajua Mungu wangu, ninajua kila anaweza fanya. Inua mikono, sema nitashuhudia. Hello? Usikae tu. Usikae tu. Ati nimeombea mgongo, sasa inapona polepole. Mgongo ilipona kitambo. Kile kiko kwa akili yako ni mawazo ya shetani ambaye anakupatia uchungu ili uendelee kuona kama bado unaumwa. Uchungu iliondoka kitambo. Nikikuwekea mkono, wewe amuka, wewe tembea. Can I talk to somebody here? Yesu akitenda ametenda. Na ukipata wakati wa kushuhudia, shuhudia. Ukipata wakati wa kusema sifa zake, sema sifa zake. Lazima tutaambia watu ukuu wa Mungu. Tutaambia watu ukuu wa Mungu. Tutaambia watu ukuu wa Mungu. Tutaambia watu Mungu yuko anapona. Aha. Kuna mwanamke mmoja alikutana na Yesu. Na wacha nikushangaze hapa, what is happening? What is happening? Yesu alikuwa na wanafunzi wake, with his disciples. And he sits at the well of Jacob like this. And he saw a woman coming. Very beautiful woman. And he sends away his disciples. If you check, during the day, they asked Jesus if he was hungry, and he said, no, I'm not hungry. But when he saw this woman, he said, I'm hungry. Go to the town and find food for me. And he made sure that he sent everybody. If you are walking now, wacha tufikirie kama wanadamu. You are walking with a man, and a man sees a beautiful woman, and this man tells other men, go. What comes in your mind? What comes in your mind? Because this is Jesus. At least he needed to be with one protocol. He needed to be with Peter. Peter, go. I want to be alone with this woman. Peter, you need to go. And the woman came. And the woman was personal because of the conflict between wale wa Samaria na Wayahudi. Because hiyo vita ilikuwa, the woman was personal. Akamwangalia na machungu akamwambia, hatuchanganyi. Wewe ni Myahudi, wewe mimi Samaria, mimi ni Msamaria, wewe ni Myahudi. Hatuchanganyi. Hatuchanganyi. Akamwambia, kwanza unaniomba maji, hauna chombo. Hatuchanganyi. Kisha Yesu akamwangalia akamwambia, where is your husband? Akaanza prophecy. Someone say prophecy. The woman said, I don't have. Mwanamke Yesu akamwambia, you don't have because uko huyo watano ambaye uko naye sio wako.
The Bible says wakaongea, wakaongea, wakaongea. Mwanamke alirudi kijijini, akaenda akaanza kupiga sauti, akaambia watu, kujeni muone, kujeni muone huyu mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. There is a prophet in town. Come and see, come and see. Wako wapi wale watakimbia kijijini waende waambie watu, come and see, come and see. Ulikuja nikakuita jina, mpaka jina lako, mpaka la mama yako. Uko tu amen. Amen. Yeah. Watu hawaelewi the power of God. Nikakwambia shida yako, amen. Asante pastor, amen. The far you could go is, ai, huyo pastor anaona, guy, ai anaona. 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 Ukiongezea, pastors wake wanamwangusha. Listen, you don't need pastors waniangushe. Wewe peke yako unafaa kwenda kijijini. Waambie watu, come and see. Come and see there is God in dynamic. Kujeni muone kuna Mungu dynamic ambaye nimeenda nimejionea. Ita watu. Ukienda Facebook, badala ya kuweka memes mingi, weka ambia watu kuna Mungu ambaye anafanya. Listen. There is a man who is testifying today. That man, Raphael. Nimeona testimony zake ziko hapo. Na huwa ana testify every time he testifies. Na nimeangalia kama nani amefollow Raphael kwa Facebook page yake, kwa account yake? Hakuna siku itapita kama hajashuhudia, kama hajaweka prophet wake, kama hajaweka kanisa lake. Unamuona kama ni mjinga, unamuona kama ameshikwa akili. Siku moja nilimuuliza Raphael, mbona upende kanisa? Mbona unipende hivyo? Akaniambia, baba, hujui nilikuwa nafanana nani kabla nikuje hapa? Hujui sikuwa na kitu kabla nikujue? Hujui huyu Mungu amenitoa wapi? Wacha niseme tu kile Mungu amenitoa. Wengine mpaka Mungu amewatendea, lakini bado they will never testify. Hawawezi. Hawawezi. Ati yeye ni slay queen. Ati boyfriend atamuona. Ati boyfriend atamuona. Hata akitestify venye anatoa. I had some issues. Tuambie hizo mashida, chambua one by one. Wacha watu wajue ni nini ilikuwa kukula, maana haikukuli tena. Do you think ni kutoa pepo? Tukichukua kaslay queen kamoja tukatoe pepo hapa saa hii. Do you think kuna pepo inasema, oh my gosh, I wanna go? Do you think katasema hivyo? Utasikia hata kama kana sauti nyororo namna gani. So ukikuja kutestify, chukua muda wako, ambia watu, wacha niseme kile Mungu amenitendea. Nilikuwa hivi na hivi na Mungu amenitoa. Kutolea Mungu ushuhuda sio ujinga. Can I say it again? Wale watu wanashuhudia sio ujinga. Inua mikono, sema I'll testify. The last one. The last one. This is now hii ni powerful. Revelation 19:10. Hebu nipatie hiyo haraka haraka. Nipe kwa haraka haraka.
Ufunuo sura ya 19 mstari wake wa 10.
Inasema,
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
nami nikaanguka mbele ya miguu yake
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Akaniambia,
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Ya unabii. Nipatie kizungu, nipatie kizungu. Mimi nipatie version ya kizungu kidogo. Inasema
And I fell at the feet to worship him.
I fell at the feet to worship.
And he said unto me, See thou do it not.
And he said unto me,
I am thy fellow servant and of thy brethren that have the testimony of Jesus.
Yes.
Worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of
Worship God. Spirit of prophecy. Come on, somebody. When you testify, it brings the spirit of prophecy. So testifying is Prophesying. Can I talk to a few people here? The moment unaanza kutestify hivi, it is a prophetic season. Kama kuna kitu unataka utoe kwa maisha yako na iendelee kuwa kwa maisha yako, is when you begin to testify, because the Bible says the prophecy, the testimony of Jesus Christ is the prophecy. Yeah, look at that. Ni unabii, ni unabii. It is the prophetic sign. Ukitaka maisha yako yasonge mbele, tafuta tu kwa maisha yako, hata kama kichwa ilikuwa inakuuma kidogo namna gani, come here and testify. It is a prophecy. Can I talk to somebody here? Mtu akitoa ushuhuda mara ya kwanza, you create an environment prophetically for testimonies. When you testify today, you will testify tomorrow. When you testify tomorrow, you will testify the other day. When you testify the other day, forever in your mouth you shall keep testifying. Can I talk to a few testifiers in the house? Wako wapi mashahidi wa Jehova ambao wanasema tutashuhudia? Maana wakati unashuhudia, environment ambayo unaleta ni environment ya unabii. Can I talk to a few people here? Ile siku ulitoa ushuhuda, haikuwa tu ushuhuda, ilikuwa ni unabii. Can I prophesy to you? As you testify, as you testify again, you testify more. You testify once, you testify twice, you testify three times. Forever you shall keep testifying, because every time kunakuwa na testimony, kunakuwa na prophecy, kunakuwa na prophecy. Kuna watu wanatoa ushuhuda na wanarudia mpaka unaona kama wamekusinya. Anatoa leo, anatoa kesho, anatoa kesho kutwa. The reason why anatoa ni kwa sababu alipotoa siku ya kwanza alitengeneza environment. Environment ya maisha yake, it is a prophecy and testimony. Can I prophesy to you? You will testify. Can I talk to you? You will testify. I say you will testify. You are not hearing me. You will testify. You will testify. Wako wapi mashahidi watano ambao wanasema I will testify? My testimony, my prophecy, my testimony, my prophecy, my testimony, my prophecy. When I testify, I create room for more. When I testify, I create room for more. May you testify. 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 Listen, the way you are clapping is like you have not received it. The Bible says if you ask for anything in prayer, believe that you have already received it and it shall be yours. Have you received it? I'm asking you, have you received it? You've been coming here. People testify and you watch them. There's an environment for testimony. Aha. You see people testify and you say, I wish it was me. We are creating an environment already. Oh, you don't know the principle. Have you received it? If you ask for anything in prayer, believe that you have already received it, and it shall be yours. There is testimony. There is testimony. Is that how you believe? There is testimony. Ah, there is testimony. Let me see these people here. There is testimony. Let me see this one here. This one here. There is testimony. Let me see this one here. There is testimony. Everyone, testimony. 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 Lift your hands up. Say, I will rejoice. I will rejoice. There is a testimony. I will rejoice. They knew you will never testify. Walijua hivyo. Wamekuzoea na hiyo mashida. They know you with your problems. They know you with rent issues. When they see your call, they know you are calling for rent. When they see your call, they know you are begging. Next time, when they see your call, hey! Ay, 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 ay.
Listen, I used to depend on my brothers, all of them. So I used to call them. I need money for food. I need money for this. One day I called one of them and he told me, "We are tired of your phone calls." I said, "This one is different. This one is not begging for food. I just called to let you know that I sent you 20,000 in your account." He said, "What?" I said, "Yes." He said, "What?" I said, "Yes." What? Yes. What? Yes. What? Testimony! Testimony! Raise up your hands. Listen. Wanapenda kukataa kuchukua simu yako because wanajua simu ni ya kuombaomba. Hii itakuja leo, sio simu ya kuombaomba. Utakuwa unawaambia, "I got a new job." Hello? Hello? Listen. There is a man who came and he said, he want to be my son. And I said, "It's okay." And I said, "Why do you want to be my son?" He said, "Because I love your God." I said, "It's okay." I accepted. When he was leaving after Sunday service, he said, "I want to see you. I want to see Papa." I said, "Tell him to come." He told me, "I don't have money for transport. Give me money." I said, "What now?" And God said, "Give him." The next Sunday he came. When he was leaving, he came again. He said, "What do you want?" "Money for transport." And God said, "Give him." I was getting tired all the time. Nilikuwa nimeanza kuchoka. After one month, akanipigia simu akaniambia, "Prophet, I want to give you a different thing. I thought maybe it's a different." He said, "No, this time I want you to pay my house rent." I said, "What?" And God says, "Give him." I kept on giving. 1 year, 2 years, 3 years. And he called me after 3 years. He said, "Where are you?" Because the man had disappeared for like 1 year. I said, "I'm in my church, my office." He said, "Can I see you?" I said, "It's okay." I carried 50,000 because I knew God will say, "Give him." We went and he said, "Order anything you want." I ordered food. I was shaking because I knew I'll pay. After we finished eating, he said, "Papa, I want to let you know that thank you very much, but I have something small for you. God has done it for me. I was the one begging, but this time I am the one to give." He put an envelope and gave me 2.5 million. And he said, "Papa, this is for you." I said, "What?" He said, "Wait, I'll be doing this for you. I'll be doing this for you." That man paid for my children's school fees for 3 years without stopping. I said, "What?" Can I tell you something? Pengine uko miongoni mwa ule jamaa ambaye watu wanakujua tu kama ni kuomba, ni kuomba. This time round, testimony! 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 Raise up your hands. Say, "Lord Jesus, if you do it today, I will testify. I will testify. I will testify. If you heal my headache, I will testify. If you heal me, I will testify. If you take away my tears, I will testify. If you restore my marriage, I will testify. Oh, I will testify. If you give me this, I will testify. If you deal with my enemies, I will testify. I'll come here, I will declare how great the name of God is. Oh Lord my God, how great is thy name. Jina lako ni kubwa." Wangapi wanasema they will testify? Listen, I don't have much to say. Sit down. Sit down.